Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka na heshima, juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Nalihimidi jina lake yeye aliye juu, mtakatifu wa watakatifu. Yeye ni Mungu ambaye miaka yake haichunguziki na mawazo yake hayana mipaka. Yeye ni Mungu aliyesema katika neno lake ya kwamba nafsi ya kila kilicho hai iko mikononi mwake. Basi tunamshukuru Mungu kwa uzima huu tena aliotupa. Mungu ni Mungu, ametulinda, anatuwazia mema usiku na mchana, anatuwazia mawazo ya amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kukaribisha sana katika ibada hii. Ninayesema nawe ni Mama El wa Jesus is the Way, na kukaribisha sana sana katika ibada hii. Neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Kwa hiyo ninaomba usiniangalie mimi, liangalie neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu lenye nguvu kuliko neno lolote lile, lenye nguvu kuliko neno la mwanadamu, lenye nguvu kuliko mazingira yote yale, ndio ulitazame. Amen. Mtazame Yesu aliye mwanzilishi na mtimilizi wa safari yako. Kwa mimi nimesimama kama chombo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Kumbuka tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi. Amen. Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Asante kwa nafasi uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yetu. Hata leo hii Bwana tunajivunia damu yako Yesu, kwa maana kupitia damu yako hata sisi tuliokuwa hatuna majina sasa tunaitwa watakatifu, tunaitwa wabarikiwa, tunaitwa wenye heri, tunaitwa waliochaguliwa, tunaitwa wateule wa Bwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Nalitukuza jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, asante kwa nafasi hii Bwana. Umetupa tena nafasi ya sisi kusogea mezani pako Bwana, kula na kunywa katika meza yako, kwa maana umesema katika neno lako, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Baba Mungu, nakutukuza wewe ni Mungu, nakutukuza wewe ni mfalme wa falme, na uona uwepo wako Bwana ukiwa tayari kutuhudumia. Asante Roho Mtakatifu, Roho Bwana, kwa maana uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Oh, uko pamoja na sisi katika mazingira yote. Uko pamoja na sisi Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu nimesimama kama kuhani wako na mtoto wako katika damu yako agano jipya iliyomwagika msalabani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno lako, kwa jina lako Yesu, na kwa damu yako agano jipya iliyomwagika kwa ajili yetu, ninainua mikono yangu nikisema, Yesu, wewe ndiwe Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante Baba Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa falme, mwanzo na mwisho ni wewe. Asante Baba, e Mungu wetu na Baba yetu, katika damu yako takatifu nimesimama. Ninaomba toba Bwana, unisamehe dhambi na makosa na uovu wangu wote niliofanya kwa kujua kutokujua. Kwa damu yako Yesu naomba unitakase kwa ajili ya utukufu wako, ili niifanye kazi yako katika uwepo wako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, katika damu yako takatifu nimesimama kama kuhani, kwa maana umesema makuhani wajitakase kabla ya kuwatakasa wengine. Baba, katika jina la Yesu naomba toba na tubu kwa ajili ya wateule wako, watakatifu wako wote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, kanisa lako Bwana, viungo vyako Bwana Yesu. Ninaomba toba Baba, utusamee. Samehe dhambi na uovu wa watoto wako wa kike na wa kiume Bwana, waoshe kwa damu yako takatifu. Wewe ni Mungu uliyesema nafsi zetu ziko mikononi mwako Bwana. Unatujua kwa majina, umetuita kwa ajili ya utukufu wako. Baba Mungu urehemu, samee uovu na dhambi za dunia hii Bwana. Samee kitu chochote kilichofungulia mlango hata shetani akaingia na kuingiza hati za mashtaka akasimama nazo, nasi tunasimama katika damu ya Yesu yenye kubatilisha hati zote za mashtaka za ule adui. Bwana Yesu asante. Naomba damu yako sasa ipite kwenye mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, hatua za maisha yetu yote zitakasike kwa damu yako takatifu, kwa Ajili ya utukufu wako. Asante Bwana, kwa maana kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, uliyekuwapo, uliopo na utakaye kuwapo. Asante kwa neema hii ambayo tumesimama ndani yake. Baba, tuko tayari kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, naomba ufungue akili zetu tupate kuyaelewa maandiko. Fungua ufahamu wetu tupate kuyaelewa maandiko kwa jina kuu la Yesu Mwokozi. Nami naichota damu ya Yesu, ninamwaga kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi. Ninaachilia agano kuu la damu ya Yesu katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi. Nami nimesimama katika mamlaka iliyo kuu, mamlaka ya jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, mamlaka zote za giza, ufalme wote wa giza. Kwa jina la Yesu ninauteka na kuufunga kwa damu ya Yesu na kuuseta kuzimu katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninawateka wakuu wa anga hili, wakuu wa giza wote, wafalme wa anga, majeshi yote ya mapepo mabaya, mapepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho. Ninawateka kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi. Ninawafunga kwa damu ya Yesu na kuwaseta kuzimu kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Yesu una nguvu, Yesu unaokoa, Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu ni mfalme wa falme, hakuna Mungu kama wewe. Ninaichota damu yako Bwana Yesu, nalimwagia kanisa lako lote damu yako ya agano jipya. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, naizamisha madhabahu hii kwenye damu yako takatifu. Sante Roho wa Mungu uliye tayari kutuhudumia, na neno lako ili Bwana kila linapopita likaachilie nguvu zako Bwana. Neno lako limeambatana na nguvu za Roho wako Mtakatifu, likaponye, likauishe, likasimamishe magoti yaliyoinama Bwana. Neno lako Mfalme wa amani likafanyike moto na upanga kwa kila uadui juu ya watoto wako Mfalme wa amani. Neno lako Mungu likateketeze kazi zote za adui kwa jina kuu la Yesu Mwokozi. Na neno lako Bwana likafanyike taa na mwanga katika miguu yetu katika jina la Yesu Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi kuna ujumbe ambao Mungu ameuachilia, na ni ujumbe ambao utakutoa hatua hatua kwa hatua, hatua zaidi. Utakutoa imani mpaka imani, utukufu hadi utukufu. Kwa maana neno la Mungu imeandikwa, likishuka halimrudii Mungu bure, lazima litimie. Amen. Na Roho Mtakatifu atusaidie kufanyia kazi ujumbe huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe huu unasema kwamba sauti ya mazingira siku zote inapingana na sauti ya Mungu. Lazima utambue ya kwamba sauti ya mazingira siku zote huwa inapingana na sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana sauti ya mazingira ambayo yametuzunguka huwa inakuja na swali moja katika mioyo yetu, inasema kwamba inawezekanaje? Sauti ya mazingira huwa inakuja na swali linalosema inawezekanaje? Mazingira yoyote ambayo uko sasa hivi, haijalishi ni kazini, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni kwenye ndugu, familia na mahali popote, mazingira yaliyokuzunguka unayoyapitia katika maisha yako, ujue ya kwamba sauti ya hayo mazingira siku zote huwa inapingana na sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukilijua hili utaishi kwa ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho wa Mungu atusaidie sana, afungue mioyo yetu tupate kuelewa neno hili sawa sawa na kusudi alilolikusudia. Nitasoma neno la Mungu katika Isaya 60 na tutatafakari mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema, nitaanzia mstari wa pili kwanza. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya.
Neno la Mungu linasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amen. Lazima utambue kitu chochote ambacho Mungu amekukusudia katika maisha yako, yani Mungu alivyokusudia kukutunza wewe kama mtoto wake ni tofauti kabisa kabisa na mazingira yoyote yale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unisikilize, Mungu alivyokukusudia kukutunza wewe kama mtoto wake, liangalie neno hili kwako wewe binafsi. Kukutunza wewe kama mtoto wake ni tofauti kabisa na mazingira yote yaliyokuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni tofauti na yule, ni tofauti na huyu, ni tofauti na mimi. Kuna jinsi ambavyo Mungu amekusudia kukutunza wewe mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Kwa hiyo zile kelele zote za mazingira zisinyamazishe sauti ya Mungu katika maisha yako. Sasa hili neno linasema hivi, wakati giza kuu linaifunika dunia na linafunika kabila za watu, yani likiwa na maana ya kwamba wakati ukiangalia kulia kwako, kushoto kwako na kote unaona giza, maandiko yanasema ndipo, hebu sema ndipo, ndipo Bwana anakuzukia wewe na utukufu wake unadhihirika kwenye maisha yako. Amen. Wakati giza kuu linaifunika dunia, wakati giza kuu linafunika kabila za watu, ndipo Bwana anakuzukia wewe. Haleluya. Na utukufu wake unadhihirika kwenye maisha yako. Wakati wa hizo changamoto, wakati kulia kwako unaona giza, kushoto unaona giza, kila unayemuona, kila waliokuzunguka ni giza, giza, giza. Maandiko yanasema wakati huo sasa ndio wakati ambao Bwana anakuzukia wewe na nuru yake inakuzukia wewe na utukufu wake unakuzukia wewe, utaonekana. Na sio tu kukuzukia, lazima uonekane juu yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka tulipotoka, Mungu anavyowatunza watoto wake ni tofauti kabisa na mazingira tunayoyaona haya katika macho ya damu na nyama. Ndio maana tujifunze kufikiri hatua zaidi ya Ibilisi anavyofikiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii hatua zaidi ya kufikiri hatuwezi kuipata ila tu katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sauti ya Mungu huwa ni tofauti sana sana, tofauti kabisa kabisa na mazingira tunayoyaona kwa macho haya ya damu na nyama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana sauti ya Mungu huwa inapingana na sauti zote. Inapingana na sauti zote, inapingana hata saa ingine na sauti zetu sisi, inapingana nayo. Inapingana na mazingira yote. Ndio maana wengi wanapata shida sana kuiamini sauti ya Mungu. Na ndio maana wengi wanafikiri Mungu hasemi nao, lakini Mungu anasema na wewe. Lakini kwa sababu wewe umetega masikio zaidi kwenye mazingira kuliko kutega masikio zaidi kwenye sauti ya Mungu, ndio maana unajikuta unashindwa kusonga mbele, unashindwa kuiamini sauti ya Mungu, na mwisho Mungu anakuwa ananyamaza, anakuacha uende kwanza njia zako mpaka ukikwama, ukiamua kumrudia, ndio Mungu tena anafungua mikono yake. Lakini Mungu anasema na wewe, lakini wewe unasikiliza sana sauti za mazingira kuliko sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huwa ni tofauti kabisa kabisa na mazingira tunayoyaona kwa macho haya ya damu na nyama. Sauti ya Mungu huwa inapingana na sauti zote. Inapingana na mazingira yote. Ndio maana wengi wanapata shida kuiamini, lakini heri yule aaminie, maana maandiko yanasema atakaa salama bila kuogopa mabaya. Na kuambia wewe, heri wewe unaiamini sauti ya Mungu, utakaa salama bila kuogopa mabaya. Wakati kote kuna giza, wakati kote kuna tetemeka, wewe amani ya Mungu, amani ya Kristo iliyopita fahamu zote inakuhifadhi ndani yako. Kwa sababu gani? Kuna sauti wewe unayoisikia tofauti na wanaoisikia wao.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Roho Mtakatifu atakuonyesha hiki ambacho ninakwambia. Leo hii nitakupa mifano michache tu. Tuangalie mfano wa kwanza. Wakati sauti ya Mungu inamwambia Mariam ambaye alitokewa na malaika kwa ajili ya mimba ya Yesu, ya Bwana Yesu. Wakati sauti ya Mungu inamwambia Mariam, utapata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza sauti ya mazingira ilivyokuwa inamwambia, inawezekanaje kanaje? Na ndio hichi pia alikisema, inawezekanaje kanaje? Alafu hapo hapo sauti hii inamwambia, kwa sababu wewe ni bikira, hujui mume, hili jambo sidhani kama linawezekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na pia nataka ni utege sikio lako. Sauti ya mazingira siku zote inakupa na sababu. Na hii ndio mbaya zaidi, inakupa na sababu. Wakati Mungu anakwambia hiki, yenyewe inaongea tofauti na kile Mungu anachokwambia, alafu inakuwekea na sababu juu ili upate kuiamini ile sauti ya mazingira kuliko kuiamini sauti ya Mungu. Mfano wa pili, wakati sauti ya Mungu inawaambia wana wa Israeli yawapasa mvuke bahari hii ya Shamu, inapasa mvuke bahari hii hapa, mwivuke, mvuke katikati ya bahari mpite, maana hapa katikati ya bahari kuna njia. Sauti ya Mungu inawaambia hivi. Sasa sauti ya mazingira nayo ilikuwa inawaambia hivi, inawezekanaje? Kwa sababu maji haya ni mengi, sidhani kama mnaweza kupita. Unaona, sauti ya mazingira siku zote inatoa na sababu, inatoa na sababu. Na wakati inakupa sababu, yani inakufanya urudi nyuma, usisikilize tena ile sauti ya Mungu na kusonga mbele. Hawa kumbuka walivyo ile sauti ya mazingira ilivyokuwa inapiga makelele masikioni mwao, wakaanza kuangalia nyuma, wakaanza kulia, wakaanza kumlilia Musa. Bado Mungu akawaambia endeleeni mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akawaambia endeleeni mbele, hao mnaoyaona hamtayaona tena milele, kwa sababu Bwana atawapigania na nyinyi mtafanya nini? Mtanyamaza kimya. Sasa sauti ya mazingira siku zote inapingana na sauti ya Mungu. Sijui mazingira gani yamekuzunguka. Sijui kuna giza gani hapo ulipo, kulia kwako, kushoto kwako, mbele yako, nyuma yako. Kumbuka Isaya 60. Amen. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ukienda mstari wa pili inasema, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie mfano wa tatu. Wakati sauti ya Mungu inaongea na Ibrahim kwa habari ya kupata mtoto wa ahadi ambaye Mungu amemkusudia. Kumbuka sauti ya Mungu siku zote inakuja na kusudi la Mungu ndani yake. Sikiliza sauti ya mazingira ilivyokuwa inamwambia Ibrahim, inawezekanaje? Kwa sababu inatoa na sababu, nyinyi ni wazee, hata siku za mke wako zimeshakoma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni sauti ya mazingira, inatoa na sababu. Na ili wewe upate kuconcentrate kwenye ile sababu, usipate kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuongezea na mfano wa 4 upate kuona. Nakwambia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo utaona kwamba sauti ya Mungu siku zote ilikuwa inapingana na mazingira ya watu ambao wanayapitia. Ile sauti ya mazingira siku zote inakuja na swali inawezekanaje, alafu inaingiza kwa sababu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sauti ya Mungu inamwambia Daudi ya kwamba Goliati ni ngazi ya wewe kupanda juu, sauti ya mazingira ikawa inamwambia Daudi, Goliati ni kikwazo katika maisha yako. Kwanza angalie mlima wa Goliati ulivyo mkubwa. Daudi, huwezi kuupanda huo mlima kwa sababu Goliati ni kikwazo katika maisha yako, huwezi kuupanda. Yaani Goliati sio saizi yako, ni saizi kubwa. Wakati Mungu anamwambia unaweza, sauti ya mazingira inapingana na inampa sababu. Inamwambia jiangalie wewe ulivyo mdogo mdogo, kwanza hata silaha huna. Sauti ya mazingira hiyo.
Inatoaga na sababu, inatoa na sababu nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini atukuzwe Mungu aliyeliachilia neno lake lililo hai, ambaye neno la Mungu linasema katika Yohana 1:5 ya kwamba hili neno limefanyika mwili, limeshuka duniani, na tunauona utukufu wa Mungu. Lazima utukufu wa Mungu uonekane kwa kila aaminie neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kusimama nalo kwa matendo, lazima utukufu wa Mungu uonekane juu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona katika mifano yote hii, nimekupa mifano minne na kuna mifano zaidi na zaidi na zaidi kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Tunaona kwamba siku zote mazingira siku zote ni tofauti na sauti ya Mungu, na huwa yanatoa sababu nzuri tu, na lengo la sababu ya mazingira ni kukutoa kwenye sauti ya Mungu. Ndio maana ukijua kuyashinda mazingira na kusimama upande wa sauti ya Mungu, basi maisha yako yatakuwa ya ushindi mkubwa. Na ndio maana mtu aliyejikita kweli katika mikono ya Mungu Baba aliye hai hataogopa mabaya. Maandiko yanasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen. Kwa nikianza nyuma kuja mbele, ukiona unapungukiwa, hebu jiulize, je, umeacha kumtumaini Bwana bado mchungaji wako, au umeanza kuingiza sauti nyingine ndani yako? Bwana Yesu apewe sifa sana. Inaendelea kusema, nijapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita. Kwa mabonde ya uvuli wa mauti yapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anayekutabiria kwamba mabonde ya uvuli wa mauti hutayapata, utaamka asubuhi kila kitu kitakuwa shwari, huo ni uongo. Mabonde ya uvuli wa mauti yapo, lakini maandiko yanasema nijapopita sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu yuko pamoja na mimi, maisha yangu yamejitosheleza. Haleluya. Acha mazingira yaongee kuanzia asubuhi mpaka usiku na kukusubiri kwamba utashuka chini. Maadamu umesimama kwenye sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ndio itasimama milele. Maandiko yanasemaje? Shauri la Bwana ndilo litakalosimama, sio shauri la mwanadamu, sio shauri la mazingira, sio shauri la vikao vyao. Shauri la Mungu ndilo litakalosimama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kumtumaini Mungu kunaleta nguvu katika maisha yetu. Kumtumaini Mungu kunaleta faida katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nipo hapa kukwambia wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye umetenga muda wako kulisikia neno la Mungu, ya kwamba swali la inawezekanaje kanaje ambalo mazingira inajaribu kukuletea katika maisha yako, hili swali sio jukumu lako kulijibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Narudia tena, swali la inawezekanaje kanaje ambalo mazingira inakuletea na inaweka na sababu juu, ili swali sio jukumu lako kulijibu. Jukumu lako wewe, ufungue masikio yako na unisikilize, ni kuliamini neno la Mungu tu na kusimama upande wa sauti ya neno la Mungu. Hakika utashinda. Hakika utashinda kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tukiendelea na mistari hii yetu, kumbuka hapo tumeuchambua mstari mmoja tu. Ukienda pale mstari wa kwanza na wa nne nitaisoma. Maandiko yanasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Narudia tena, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inua macho yako sasa utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Haleluya. Wakati kote kuna giza, tambua nuru yako imekwisha kuja, na Yesu uliyempokea unayemwamini, uliyemfungulia mlango wa maisha yako, ndiye nuru yako. Basi inua macho yako sasa, utazame uone pande zote, wanakusanyana wanakujia wewe, kwa sababu ndani yako kuna nuru isiyozima. Hii nuru imeandikwa kwamba inang'aa gizani na giza halitaiweza kamwe. Hata wale wanaokuona mjinga kwa wewe kuichagua nuru, ipo siku wataikimbilia nuru yako. Napenda nikuhakikishie hichi kitu. Nakumbuka katikati ya giza, mwenye taa siku zote ndiyo anayefuatwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukikaa kwenye nyumba taa zikazima zote, alafu wewe ukawa na kimshumaa, au tuchukulie mfano siku hizi simu, ukawasha simu, kila mtu atakukimbilia wewe. Mwenye nuru siku zote kila mtu atamkimbilia. Kwa hiyo kaa na nuru ya Kristo, inuka uangaze, wote wanakutazama, wanakujilia wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, neno hili likanyamazishe sauti zote ambazo zimekuzunguka, ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, na likasimame ili neno likasimame kama moto na upanga na kuteketeza kila aina ya sauti katika ulimwengu wa kiroho, zikateketee kwa upanga huu wa Roho Mtakatifu ambao unapita sasa kwenye maisha yako. Na ili neno likasimame kama sauti ya Mungu na kukukumbusha kila wakati, wakati mazingira yanakuambia inawezekanaje kanaje, na kukupa sababu upate kuyaambia mazingira kwamba inawezekana, na wewe ukatafuta sababu kwenye neno la Mungu, kwa sababu Mungu yuko upande wangu, sitapungukiwa na kitu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Unatafuta na wewe neno la kuliambia mazingira na kulipa sababu, kwa sababu na ile sababu unaitoa kwenye neno la Mungu. Once ukifanya hivyo, kumbuka maandiko yanasema neno la Mungu likishuka hapa, likishuka ukilitamka, alimrudii Mungu bure. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi namtukuza Mungu kwa nafasi aliyotupa, na nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili la uponyaji ambalo limeingia kwenye mioyo yetu na kuinua mioyo yetu tena kwa upya kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuombe. Utashika kwenye utosi wako, nitakwenda kukuombea ili Mungu apate kukusaidia. Wewe uliyekuwa umeinama, uliyekuwa umechoka, uliyekuwa unaona mazingira ndio yanaongoza maisha yako, hapana. Mazingira yataongoza maisha yako tu ikiwa utayaruhusu, lakini ukiliruhusu neno la Mungu liongoze maisha yako, Mungu siku zote atakuweka katika mstari. Hata unapotaka kurudi nyuma, neno la Mungu litakuja. Utashangaa umekutana na neno la Mungu linalokufanya ufanye nini? Usonge mbele, kwa sababu Mungu anakupenda. Anakupenda kuliko hata wewe unavyojipenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nakushukuru kwa nguvu zako Baba ambazo zimetufunika, kwa maana nguvu zako Mfalme wa amani zinaambatana na watoto wako katikati ya dunia hii iliyojaa mambo yote haya, lakini sisi tunaendelea kusema Yesu Kristo ndiwe Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu nakushukuru. E Mungu nakushukuru, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni vizazi na vizazi. Asante kwa kulileta neno hili katika maisha yetu, kwa maana tumelipokea kwa utukufu wako. Baba, itazame mikono hii Bwana, ni ishara ya sisi kutafuta msaada wetu kwako uliyezifanya mbingu na nchi. Baba, tunaomba utusaidie, ili neno likakae katika vibao vya mioyo yetu, likajiandike kwa kalamu ya Roho yako Mtakatifu. Baba, ili neno Mfalme wa amani likatembee na sisi usiku na mchana, ukatukumbushe siku zote kusimama kuyajibu mazingira sawa sawa na neno lako Bwana. Katika jina la Yesu naichota damu ya Yesu, ninawamwagia watoto wako wa Bwana kutoka utosi mpaka unyayo wao, kwenye fikra zao na akili zao, na yale mawazo yote yaliyokuwa yanajiinua juu ya elimu ya Mungu. Leo hii kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, mawazo, nina mamlaka juu yako mawazo, na kuangusha kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai.
Teketeza kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa mamlaka niliyo nao ndani ya Kristo, ninateka nyara sasa kila fikra na kuziamuru zipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Na alisimamisha neno la Mungu lilo hai likasimame kwenye vibao vya mioyo yetu kwa utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu unayetuhudumia, asante Roho wa Mungu, naona nguvu zako zikimgusa kila mmoja, ukazidi kudhihirisha nguvu zako Baba, ukadhihirike kama nguvu ya ukombozi, ya ushindi kwenye mapito wanaopitia watoto wako kwa utukufu wa jina lako. Mungu upo kuliangalia hili neno upate kulitimiza, nami nakushukuru kwa maana umetenda, katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Na Mungu akikupa kibali, karibu sana tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki sana na kukutia nguvu katika jina la Yesu. Amen.